Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini Meja Jenerali Gauden Salim Milanzi amesema mataifa Afrika sasa yanaweza kuanzisha ushirikiano mpya wa kibiashara kwa kufanya kazi na muungano wa BRICS wa mataifa yanayoibukia kiuchumi. BRICS ndiyo muungano moto zaidi duniani, Meja Jenerali Milanzi amesema katika mahojiano na shirika la habari la RT. Pamoja na kuwa Tanzania haijatuma bado maombi ya wanachama, lakini inaona fursa katika kufanya kazi na muungano huo. Ujumbe wa Tanzania unahudhuria mkutano wa BRICS unaofanyika huko Afrika ya Kusini. Balozi Milanzi ameongeza hata zaidi kuwa BRICS inatoa njia mbadala kwa mifumo mingine mingi tulionayo kwa sasa. Nchi za Afrika zimezoea kufanya biashara na nchi za Magharibi, lakini siku zote tunatafuta washirika wengine wa kibiashara, na hili ni jambo ambalo BRICS inaweza kutoa pia kama jumuiya kubwa ya kiuchumi. Mwisho wa kunukuu. Kulingana na balozi huyo wa Tanzania nchini Afrika Kusini, malengo ya kiuchumi ya BRICS ambayo kwa sasa yanajumuisha Brazil, Urusi, India, Uchina na Afrika Kusini yanalingana na kile ambacho Tanzania inatamani. Bara la Afrika halipaswi kuwa maskini kama ilivyo sasa, balozi huyo alisema na kuongeza kuwa katika miaka hivi karibuni nchi za Magharibi na Mashariki zimeelekeza mitizamo yao barani Afrika na kumimina uwekezaji mwingi. Ni dhahiri nchi hizo zinatambua uwezo wa Afrika kama mshirika wa kiuchumi. Mwisho wa kunukuu. Wakati hayo akijiri, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara nchini Kongo Thierry Kankala amesema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa mwanachama BRICS kutasaidia nchi hiyo kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na wanachama wengine wa muungano huo. Akizungumza pembezoni ya mkutano wa BRICS unaofanyika huko Johannesburg, Kankala amesema BRICS inatoa njia mbadala kwa taasisi za kimataifa zinazotawaliwa na mataifa yenye nguvu ya Magharibi na kuwa Kinshasa kukubaliwa kujiunga na BRICS kutanufaisha Kongo kibiashara na kimaendeleo. Tunaenda kwa njia hii kwa sababu kuwa rafiki wa BRICS tayari kuna maanisha mengi. Tunabadilishana mawazo na kushiriki malengo sawa. Naamini DRC itakuwa sehemu ya BRICS, Kankwala amesema. Mpaka sasa nchi 40 zimeonyesha nia ya kujiunga na BRICS. Katika mkutano unaoendelea jijini Johannesburg, ajenda ya kupatiliza matumizi ya sarafu ya kitaifa katika biashara kati ya mataifa yanayoibukia kiuchumi imepewa kipaumbele. Kankwala amesema kufanya biashara nje ya sarafu za Magharibi ni muhimu kwa maendeleo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. DRC haiwezi kumudu ukiritimba wa dola ya Marekani na inahitaji njia mbadala, afisa huyo amesema na kuongeza kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itanufaika kutokana na kuundwa kwa mfumo wa biashara wa kimataifa wa nchi nyingi utakazoziruhusu nchi za Afrika kuwa huru kufanya biashara ya rasilimali zao. Na tukiendelea kusalia nchini Afrika Kusini ni kuwa naibu wa rais wa Afrika Kusini Paul Mashatile amesema viongozi wa BRICS watajadili njia za kuondoa utegemezi wa dola Marekani. Leo dunia inazingatia muungano huu kwa sababu uko mstari wa mbele katika mazungumzo ya kimataifa ya kuzuia utegemezi wa dola, Mashatile alisema na kuongeza kuwa hatuko hapa kushindana na nchi za Magharibi, bali tunachukua nafasi yetu kwenye biashara za kimataifa. Nchi za BRICS kwa sasa zinachukua asilimia 40 ya watu kote duniani na karibu theluthi moja uchumi wa dunia, na pia zinatarajia kujadili maombi ya wanachama wapya. Mnamo mwaka 2001 mchumi Jim O'Neill aliangazia uwezekano wa kiuchumi wa Brazil, Urusi, India na China kuwa wawekezaji wakubwa wa siku zijazo. Mwaka 2009 nchi hizo ziliunda muungano wa BRIC ambao mwaka mmoja baadaye walialika Afrika Kusini na kuwa BRICS. Miaka 13 sasa, BRICS ambayo ina asilimia 40 ya watu kote duniani inabeba robo ya uchumi wa dunia na sehemu nyeti ya biashara kimataifa. Awadhi Rashid, Arusha One Radio. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.